Mwakilembe, wagara wagara ndugu yangu,
Wagara.
wagara ndugu yangu, vipi huko?
Ah, huku safi, sijui sasa huko kwenu huko, kwa sababu sasa
Mm.
wanasemaga siku zote msaliti anapoanza kutokea lazima itadhoofisha hiyo jamii ya hawa watu wanapoanza kujitokeza wasaliti ndani ya.
Mm. Mm.
Sasa watu wengi wanamuona Yevgeny Prigozhin ni msaliti, ikiwa ni pamoja na rais wake, ikiwa ni pamoja na waziri wa ulinzi, wanamuona Yevgeny Prigozhin ni msaliti wa taifa la Urusi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini wewe umekuwa ukisema hapana. Sasa hapo ndo na mimi nimeshindwa kukuelewa.
Mm.
Sasa hebu nieleweshe, hapana kivipi?
Mwakilembe, mimi nimeangalia sana maana ya usaliti na nimeangalia usaliti adhabu yake ni kifo.
Mhm.
Usaliti adhabu yake ni kifo, na msaliti ni mtu yeyote ambaye anakwenda kinyume na makubaliano ya kundi ama nchi yoyote ile, anaamua kuasi kwa kushirikiana na adui.
Mhm.
Yani ndo maana halisi ya msaliti. Kwa Mwakilembe, wewe unaamua kuasi sasa, unashirikiana na adui yako.
Mm.
Yani Prigozhin kwa mfano alivyoasi sasa, aende sasa akashirikiana na adui, sio?
Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Kwa sababu ukisema Prigozhin ni msaliti, yani kwamba ni hivi, yani msaliti lazima ni mtu ambaye ameenda kinyume na makubaliano ama na jamii yake ama na taratibu ambazo zimewekwa na jamii yake, ameamua sasa kwenda kushirikiana na adui, sio?
Mhm.
Umeelewa? Hapo ndo tunapata maana halisi ya kwamba huyu ni msaliti.
Mhm.
Unapoachana na nchi yako, unaacha kupigania taifa lako, unakwenda sasa kushirikiana na adui, sawa?
Mhm. Mhm.
Huyo ndo wewe utaitwa msaliti. Lakini kama haujaenda kushirikiana na adui, bado ni kwamba wewe sio msaliti.
Mm.
Sasa Prigozhin amepewa kesi ya usaliti, japo haijathibitishwa mahala popote pale duniani.
Mm.
Ni maneno ambayo tunasikia mtaani na ni maneno ambayo tumeyasikia pia kwa Vladimir Putin mwenyewe, ambaye ninaamini kwa namna moja ama nyingine yeye mwenyewe pia huenda ana personal conflict na Prigozhin, au namna moja ama nyingine amerubuniwa ama akapewa taarifa ama chumvi chumvi na Shoigu, ama pengine yeye mwenyewe pia ameona kwamba Prigozhin amekuwa ni mtu ambaye ni tishio kwa utawala wake, ama pengine ameona kwamba sasa baada ya mawindo mbwa hana thamani, when the mission is over a dog must die.
Mm.
Sasa ukisema ni msaliti, msaliti lazima kwanza awe approved kwenye mahakama, sawa?
Mhm. Mm.
Mahakama imkamate, imfungulie mashtaka, wa prove. Wakishamprove kwamba kweli ni msaliti, hapo ndipo unakuwa na uwezo Mwakilembe wewe na watu wengine wote kusema kwamba Prigozhin ni msaliti kwa sababu imeshakuwa proved. Sasa baada ya Prigozhin kuandamana kuelekea Moscow kwa madai, sababu Prigozhin ana hoja nyingi.
Mhm.
Hoja ya kwanza amesema kwamba kuna viongozi ndani ya jeshi la Urusi ni wala rushwa wakubwa, na Mwakilembe, unajua Prigozhin yeye mwenyewe hoja ya usaliti aliyeibua ni Prigozhin.
Mhm. Okay.
Sasa mbona tulishazungumza hapa Na hiyo makala mimi niipo nayo, sawa?
Eh. Eh. Ndio.
Mtu wa kwanza kuibua hoja ya kwamba kuna usaliti ndani ya jeshi la Urusi sio Putin, sio Shoigu.
Ndio. Mhm. Mhm.
Yaani Prigozhin mwenyewe ndo aliyeibua hoja ya kwamba ndani ya jeshi la Urusi kuna wasaliti.
Mm.
Sio, umeelewa? Mwaka jana alizungumza na mwaka huu pia amezungumza pia mwanzoni kabisa.
Eh.
Kwa lengo la kuandamana kwenda Moscow halikuwa kupindua nchi. Unaweza kupindua Urusi wewe? Sasa kwa Prigozhin wewe unapomuona vile ana uwezo gani wa kupindua Urusi Prigozhin?
Eh.
Na kuuliza Mwakilembe ana uwezo gani yule?
Wewe Mwandagasi?
Anataka kuuliza wewe kwamba wewe Prigozhin ana uwezo wa kupindua Urusi?
Sasa si ndo maneno yanayosemekana kuwa huyu alikuwa na nini, ni msaliti, anataka kupindua Urusi kwa sababu Kwa maandamano yeye anayoyafanya ndani ya Urusi, wakati kule kuna maadui ndio tunatakiwa tupigane nao, alafu huku tena tukaanza huku maandamano sijui ni hiyo, si ndio ingekuwa ni shida sasa? Au tatizo likuwa labda wewe utueleze sasa vizuri hapo.
Tatizo ni tafasiri, kwa sababu tunafahamu kwamba tayari Prigozhin hata kabla alikuwa na ugomvi na Shoigu.
Aha. Mm. Mhm.
Kwa tunajua kuna bifu hapo kati ya Shoigu na Prigozhin. Kwa bifu hili lilikuwepo, kama lilikuwepo, kwa hiyo hata kama Prigozhin alikuwa anaandamana kwa mema,
Eh.
hata kama alikuwa anaandamana kwa mema, bado tu kwa sababu ana ugomvi tayari jeshini na wizara ya ulinzi, bado angeonekana ni mtu mkosa adabu.
Mm. Mhm.
Sawa? Kwa hiyo ndio maana lazima tu, lakini pia vile vile wangemkamata tu vile vile.
Mhm.
Ila sasa nauliza hivi Mwakilembe kwamba baada ya hapo walimfungulia kesi.
Eh. Aha. Ndio.
Walimfungulia kesi wakafuta. Sawa?
Eh.
Walivyoifuta ile kesi ya uhaini, ya usaliti, baadaye tena tukaona Putin karudia tena kwamba wasaliti wafanyaje?
Mm.
Wakamatwe, washughulikiwe.
Mm.
Sawa?
Aha.
Wakasema kesi bado ipo pale pale, ni kesi iko pale pale. Sio, umeelewa?
Eh.
Baadaye wakafuta.
Aha.
Sio, umeelewa? Baadaye tena ikaja kauli ya kwamba wale wote ambao walikuwa ni wanajeshi watiifu ambao hawakushirikiana na Prigozhin, kama wanataka watasainishwa mkataba na nini ndani ya jeshi la Urusi.
Mm.
Tumeelewana?
Mm. Mhm.
Wale ambao hawataki basi, umeona? Lakini hakuna kesi yoyote ambayo imefunguliwa nchini Urusi dhidi ya Prigozhin. Sasa kama hamna kesi yoyote ya uhaini ambayo imefunguliwa, ndio nasema hivi, mimi msimamo wangu Mwakilembe ni kwamba je, huyo mtu unaweza ukamwita msaliti?
Mm. Mhm. Aha. Hapo sasa naona mimi panaponichanganya kwa sababu msaliti au muasi, manake kesi hapo ingefunguliwa, na kama ulivyosema kuwa vifungu vya sheria duniani kote, yaani dawa ya muasi ni kuuawa. Sasa how comes huyu mtu mpaka ameambiwa ahame nchi? Yaani kwa nini wanamremba sasa wakati ni muasi?
Wale wana ugomvi Mwakilembe, hakuna cha msaliti pale, hakuna cha muhaini pale.
Yaani kama okay. Eh.
Wale ni wana ugomvi wa kimaslahi. Yaani amini ninachokwambia. Mengine yote unaosikia yote hayo ni kelele tu, msaliti, muhaini, hizo ni kelele.
Mm.
Wale wana ugomvi wa kimaslahi wao kwa wao. Umeona, huku ulimwenguni nyie, huku ulimwenguni ndio mnaamini ya kwamba wao ni msaliti.
Mm.
Wana ugomvi wa kimaslahi wao kwa wao, pengine umaarufu, pengine uchu wa madaraka, pengine conflict of interest, pengine Prigozhin ana siri ambayo si hatuifahamu. Wale wana ugomvi wao binafsi, ni ugomvi wao ule. Sio, umeelewa?
Mhm.
Sasa huku duniani huku ndio kwa sababu ukiangalia katika uhalisia, Mwakilembe, niamini mimi, sawa?
Yeah. Mm.
Prigozhin hawezi pindua Urusi.
Uh-huh.
Prigozhin hawezi kuchukua hata hatua mbili za Urusi.
Uh-huh. Uh.
Prigozhin hawezi kutikisa hata ulimi. Unaelewa?
Uh-huh.
Hana uwezo huo hata kidogo. Yule ni mtu mdogo sana katika jeshi la Urusi, ni taifa kubwa. Sawa? Ni nchi kubwa. Prigozhin peke yake hana jeshi hilo la kupindua Urusi. Sio, umeelewa?
Mm.
Sasa wale Wagner wote sio wanafuatiliwa na Urusi kwa asilimia kubwa.
Eh.
Lengo la Wagner si kulinda maslahi ya Urusi.
Uh-huh.
Sio, umeelewa?
Mm.
Wa 90% ya wajeshi wake si Warusi.
Mm.
Sasa inakuwaje hana uwezo huo?
Mhm.
Kwa wale pale wanajuana, wana ugomvi wao, sawa, wa kimaslahi.
Mm.
Sasa kutoka ugomvi wa kimaslahi, aidha kisiasa au kiuchumi au kiitikadi, tofauti zao, mmoja sio mvumilivu, mmoja kaamua kuropoka, mmoja kaamua kuweka mambo bayana. Sasa huyo ambaye ameropoka, ameweka mambo bayana, wamemtuhumu kwamba nani ni msaliti.
Mm.
Sio, umeelewa? Lakini hakuna kwamba eti anaweza.
Mhm.
Ndio maana baadhi ya watu wanasema kwamba mimi bwana Mwakilembe, huu mchezo hauna faida kwa mtu yoyote yule.
Ndio.
Hauna faida. Huu ugomvi hauna faida. Hamna neno nufaika nao ugomvi hata mmoja, hakuna. Sio, umeelewa?
Mhm.
Sasa wewe ugomvi wote unasaidia nini Urusi?
Mhm.
Kwani Putin alishindwa? Tunaposema kwamba Vladimir Putin naye kuna sema na madhaifu yake, kama Prigozhin ana makosa, Putin ana makosa hapo. Shoigu ana makosa pia.
Mhm. Mm.
Sababu walisema Plato, no one is perfect. Hakuna aliyekamilika 100% isipokuwa mwenye nguvu. Sasa mara nyingi hawezi kuonekana ana makosa sababu ya ushawishi. Umeona? Lakini unaweza, kwa sababu Prigozhin ni mtu mdogo, sawa, alipo kwenye jeshi, kwenye system, sawa, hawezi kuchukuliwa sana, kutuliwa maanani sana, kwa sababu Urusi anaongoza system. Umeona? Lakini wale wana mapungufu yao, wale wana ugomvi wao wa kimaslahi, kimadaraka, labda kiitikadi huko, Walipishana kauli huko, ikabidi mmoja sasa amezidiwa, alikuwa anaandamana, kwani alikuwa ameua, alioje amemuua nani?
Mm. Hapana.
Yeye ndo aliyeshambuliwa, si ndio?
Eh.
Akiwa anaelekea Moscow. Sasa alivyoshambuliwa yeye, na yeye akashambulia.
Eh.
Kwa Mwakilembe ule ugomvi ni wa kwao, ambao kwa lugha nyepesi, kwa mtu makini, kwa kiongozi makini, angetaka ule ugomvi aumalize kimya kimya. Unaikumbuka kesi ya Jack Ma?
Eh, ndio.
Jack Ma alianza kuikosoa China.
Eh.
Alianza kuikosoa China mwanzo mwisho, Jack Ma. Sawa?
Mm.
Bilionea namba moja barani Asia. Sawa? Mwisho wa siku China ikafanyaje? Ikamwita kimya kimya, ikampiga marufuku kusafiri safiri nje, amebaki China. Umesikia una ugomvi, umesikia kauawa?
Hapana.
Umesikia kauawa? Hapana, kwa sababu ni mambo ya ndani, na mambo ya ndani husoviwa ndani kwa ndani.
Mm.
Msiruhusu yatoke nje, sababu mnamnufaisha adui.
Ndio.
Ndio maana nikasema kwamba hakuna maslahi pale.
Mhm.
Wamemtuhumu Prigozhin kwamba oh ni mhaini na nini, lakini kuna maslahi gani sasa pale?
Ah.
Mbona yuko Belarus? Ndio maana nikasema sasa kama ni Prigozhin ni msaliti kabisa, ni msaliti.
Mm.
Kama ni msaliti Mwakilembe yule bwana, yule mzee, sawa?
Mhm.
Ndio, simtetei, lakini huenda pia kuna makosa amefanya. Anayo, sawa?
Mm. Mm.
Lakini makosa hayo, je, hayo makosa ni makosa ambayo anastahili kupewa hicho ambacho anapewa sasa hivi?
Mhm.
Yaani je, kwa kile ambacho amefanya Prigozhin, makosa yale ndio ameandamana wapi? Je, ni anastahili kufanyiwa vile alivyofanyiwa kwa sasa? Ni anastahili kupewa vyeo ambavyo sio vyake?
Mm. Mhm. Vyeo gani unamaanisha?
Sasa wewe unaweza kusema labda Putin ni mzalendo na Prigozhin naye sio mzalendo.
Mhm.
Wote ni wazalendo, taifa moja, wanalima shamba moja. Sasa iweje leo nyie wengi mumkandamize mmoja? Mwakilembe, kuwa wengi haimaanishi mko sawa.
Mm. Mm.
Umeelewa? Yaani kuwa wengi haimaanishi mko sawa. Haimaanishi hivyo na siku moja.
Mm.
Umeona? Na mkiwa wengi haimaanishi yule mmoja yeye hayuko sawa. Hapana. Lakini sasa tunasema kwamba walipaswa kuyazungumza hawa watu wakayamaliza wao kwa kimya kimya. Eh? Lakini imekuwa issue kubwa.
Mm.
Putin anairudia rudia kila saa, anaongezeka saa. Sasa sio mkamata muue tu.
Mm.
Maana ndo msaliti hiyo. Kwa hiyo makala ninachokiona mimi hapa, sawa, ni kwamba wale wana ugomvi wao wao wenyewe, personal conflict.
Mm. Mhm. Mhm.
Conflict of interest among themselves. Wanapambana wao kwa wao, pengine umaarufu, pengine kwa sababu tu ya mamlaka, pengine makosa yaliyofanyika kwa Bakhmut.
Mm.
Kwa sababu yeye mwenyewe pia Prigozhin alikuwa na ujumbe kwamba wapo makamanda, wako majenerali ndani ya jeshi la Urusi, wala rushwa wakubwa, si umeelewa? Sasa labda kusema hivyo hadharani maana ni kwamba unaichafua serikali ya Urusi.
Mm. Mm.
Unapoichafua serikali ya Urusi maana ni kwamba wewe sasa sio mzalendo,
Mm. Mm.
hata kama unasimamia ukweli.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, haya mambo mengine yote tunaisikia haya ni mambo ambayo ni ugomvi wao huko wao kwa wao, wametofautiana.
Mm.
Sasa ikabidi mmoja wampe cheo ambacho sio chake kwa sababu hana nguvu.
Mm. Mhm.
Ndio maana amekimbilia, amempeleka wapi? Amempeleka Belarus, ametulia kule.
Mm.
Sasa ni kama vile wewe Mwakilembe unaharibu kile ulichokipanda mwenyewe, sawa?
Mm.
Unaharibu ulichokipanda mwenyewe kwa sababu mwisho wa siku aliyemkuza na kumjenga huyo Prigozhin ni Vladimir Putin mwenyewe. Ila sasa hivi kaamua sasa kumaliza kile ambacho alikianzisha mwenyewe.
Mm.
Akimaliza tu hamna shida.
Mm.
Lakini je, ina maslahi gani kwa taifa la Urusi ugomvi?
Mm. Mm. Mm.
Au ni uroho na uchu wa madaraka?
Mhm.
Kwa Mwakilembe, mimi ndio msimamo wangu huo.
Ah, sawa bwana, basi mimi nitakurudia hapo tu tuangalie zaidi hiyo umesema ugomvi sasa. Okay, Urusi inafaidika na nini? Mimi nitakurudia bwana.
Haya.